Kuna watu ambao mnajua kabisa huyu ana uwezo wa kuzalisha, ni kaka yetu nyumbani, lakini ni mzalishaji. Ndiye ametusomesha, ndiye amejenga nyumba za wazazi, ndiye ana supply umeme pale nyumbani na matumizi mengine, ndiye mtu akiugua, lakini wewe umejitenga naye. Yaani una kiburi lako la kuzimu. Yaani una timbwili umelitengeneza kwenye moyo wako. Unaamua kwamba naamua kupambana na brother yangu, naamua kupambana na sister wangu. Hapana, hata kidogo. Kuna watu ambao Mungu amewaweka kwenye familia. Mungu huji kumuona huku duniani akiwa amevaa overall au akiwa ametengeneza mikate akigawia watu. Mungu yuko ndani ya watu na anawatumia watu kuwafikia watu. Hayo makofi hayatoshi, mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo ambatana na huyu mtu bila kumchukia. Ambatana, anaweza kawa na madhaifu kwa sababu ni mwanadamu, anaweza kawa na madhaifu. Kuna wakati anaweza akazungumza vibaya kama mtu, hata akakuudhi, lakini kwa sababu ana uwezo wa kuzalisha, na wewe unataka kufika mahali pa kutumia maisha yako na mwaka huu uzalishe, ambatana naye. Sasa hawa Wagerari wanamwambia Isaka, ondoka kwetu. Na ukiangalia watu wote waliowafukuza watu, Yusufu alifukuzwa na ndugu zake, very productive, akaondolewa kwenye familia. Yefta alikuwa very productive, akaondolewa na familia. Kwa hiyo hata Yusufu alikuwa, hata Daudi alikuwa very productive, lakini familia ni kama ilimkataa. Kwa hiyo ninyi kama familia, taasisi kama familia, watu kama familia, Kijitonyama kama familia, angalieni sana watu mliokuwa nao. Msiwe watu wa kufika mahali tumeamua tumuondoe, tumuondoe. Utakuwa productive. Kwaya ya uinjilisti mtakuwa productive mkimuondoa fulani. Kwaya ya kwaya kuu mkimuondoa yule mnayefikiri ameshindikana, ndio mtakuwa productive. Lazima muangalie vizuri. Hata mimi mchungaji Kimaro nina watu ambao pengine ningeshawatenga na usharika huu, lakini ninaangalia niwapeleke kwa nani, niwatume kwa nani, waende wapi, lakini wanahitajika kwa kazi ya Mungu kanisani. Kwa hiyo kuna mtu mwingine nasikia akisema, mimi bwana naona kama mke wangu ananizuga sana, yani kama nikauzibe, nataka nikaanzishe maisha yangu mengine. Wewe utakwenda kuanzisha maisha mengine mahali pengine. Kama ulishindwa kuanzisha hapa ulipo, hata huko unakokwenda utaweza. Wamepiga makofi mmoja tu. Wengine wanataka kuondoka. Wengine wanataka kuondoka. Sasa mchungaji usiturudishe bwana. Mimi nikwambie hakuna kitu kilichokuzuia hapa. Yeah. No good husband, even no good wife apart from the bad one you have. Huna mume mzuri wala mke mzuri nje ya huyo mbaya uliye naye. Kwa taarifa yako.